Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanuni ya kutafuta uso wa Mungu manake ni kumwamini na kumwangalia Mungu sana kuliko kuangalia matatizo, kuliko kuangalia misiba, kuliko kuangalia magumu. Ndio kanuni ya Mungu, kwamba Mungu anapotutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, haimaanishi kwamba hapo katikati hakuna nini, hakuna changamoto. Jina la Bwana lihimidiwe. Haimaanishi hapo katikati utakutana na wale tunawaita nani? Watesi. Watesi wapo, lakini Bwana yupo katika kutusaidia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingine unatamani kuvuka, alafu uvuke ukiwa umevuka kama umelalia ile godoro unaita la sponge. Wengi tulilala kwenye magodoro yale ya sufi, lakini wengine walilala chini. Si tuko hapo? Yani uwe umelala ukiamka mgongo haukumi. Sasa haiko hiyo kwa Mungu. Wengi unaoona wamefanikiwa wakavuka, wengi unaona kufanikiwa wakainuliwa, wengi wamefanikiwa wakabarikiwa. Iko neema ambayo ilitokana na maumivu. Sio kama naeleweka kwenye hilo. Iko neema iliyotokana na nini? Na maumivu. Na katikati ya maumivu yuko Jehova. Bwana asifiwe. Yuko nani? Yuko Masihi ambaye tunamwamini hapa. Mwana wa Mungu mwenyewe Getsemani pale alikuwa akiomba. Maandiko yanasema kwa bidii. Na anasali, anaenda kuwauliza kina Petro na kina Yohana, hamkuweza kusali na ninyi hata saa moja? Wako kina Petro, wako kina Yakobo, wako kina Yohana kwenye familia zetu. Huwa hawajui kwa nini tunalia. Huwa hawajui kwa nini tunasali. Huwa hawajui kwa nini tunaomba. Inawezekana ni mwanao, inawezekana ni kijana wako kabisa, inawezekana ni mume wako, inawezekana ni mke wako. Hawa walipokuwa wakimwangalia Yesu kama kina Petro, walikuwa hawajui kwa nini Yesu anaomba. Yesu alikuwa anawaombea wao. Bwana asifiwe sana. Yesu anawauliza, mkuweza kusali hata saa moja pamoja nami? Alikuwa anawatia nguvu. Kwa nini? Yesu alipoondoka utaratibu ulibadilika. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Mama, baba wakiondoka kwenye familia, utaratibu wa maisha unabadilika. Kwa nini? Unatakiwa nawe sasa usimame. Ndio maana baba yako na mama yako wanakusisitiza sana vile vitu ambavyo wanatamani wewe ufike kule ambako wao wanatamani ufike, wao wanavifanya kwa bidii, na wakati mwingine kwa machozi, na wakati mwingine hata kukuchapa fimbo ili uende shuleni. Kwa nini? Anajua mama siku ataondoka, alafu familia itaharibikiwa. Wako watu hapo wamebeba maono kwa ajili ya familia zao, wamebeba maono kwa ajili ya koo zao, wamebeba maono kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuyaombea hayo katika jina la Yesu. Na natamani kupitia funga hizi tatu, kupitia kongamano hili, Mungu akakutendee mambo ya ajabu katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapokaa hapa, wewe mtafute Mungu kwa bidii, usipoteze muda wako. Unajua wale wanaokutafuta wanatamani neema ambayo wewe unayo. Unajua mtu hawezi kukutumia tu message kukuomba kitu kama hauna. Bwana asifiwe sana. Chapa makofi kwa Bwana Yesu asubuhi ya leo. Unajua ili neno usiogope amini tu, usiogope amini tu, lilikuwa linatoka kwenye kinywa cha Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini lilikuja wakati gani? Lilikuja wakati ambao mtu huyu anaitwa mkuu wa sinagogi Yairo amemwendea Yesu, anatamani Yesu afike nyumbani kwake, na akaweka na masharti kabisa kwa Yesu kwamba twende nyumbani kwetu, ukifika ukamwekee mkono binti yangu ambaye yu karibu kufa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Alafu akamwambia Yesu ukamwekee mkono. Kwa nini nataka akamwekee mkono? Moja, Yairo alikuwa anamwamini Yesu. Bwana asifiwe. Mbili, Yairo alichukua hatua ya nini? Ya imani. Maandiko yatuambii Yairo walikutana wapi na Yesu, lakini tukisoma ule mstari wa 21 anasema alipokwisha kuvuka akiwa katika kile chombo. Chombo gani? Ukianza mstari wa kwanza Injili hii ya Marko sura ya 5, utaona kuna habari ya Yesu kwenda kule nchi ya Wagerasi. Akiwa kule kwenye nchi ya Wagerasi, Yesu akafanya mambo makubwa sana. Kulikuwa na mtu kule nchi ya Wagerasi, Biblia inasema ametabika kwa muda wa miaka 38. Alafu huyu mtu maandiko yanatuambia alikuwa ana pepo wengi, legion. Na hawa pepo walikuwa wakimtesa kwa muda wa miaka yote hiyo. Bwana asifiwe sana. Na wakati wanamtesa katika miaka hii yote, sio kwamba alikuwa na watu, watu walikuwa wanamhangaikia, watu walikuwa wanamsikitikia, wengine wakaenda wakamfunga na kamba ili akae karibu nao.
Wengine wakamfunga minyororo ili akae karibu nao. Halafu maandiko matakatifu yanasema ile minyororo wakakata, wale mapepo, yale makamba wakakata. Alafu sio hilo tu, yule jamaa maandiko yanasema mbali zaidi akakimbia akawa anakaa makaburini. Ni kwamba huyu mtu anapita kwenye changamoto, lakini anakokwenda kukaa kule makaburini, Biblia inasema hakuna mtu anaweza kwenda kumtoa. Wengi tunaogopa kupita makaburini, wengi tunaogopa miili ya watu waliokufa, na tukiendaga mochwari wakati mwingine wakituambia huyu ni dada yako, huyu ni mama yako, huyu ni mjomba wako, unasema hapana, mimi siwezi kuingia kwenye chumba cha maiti, niko tayari kutoa 50,000 ili mama yangu akasafishwe. Si tuko hivyo? Sasa wale waliokuwa wanataka kumsaidia yule Mgerasi, Biblia haijamtaja kwa jina, Biblia haijataja ukoo wake, Biblia haijataja njia zake alizokuwa anapita, haijasema alikuwa ni mwaminifu sio mwaminifu, lakini wakati wa Bwana ulipofika, Yesu alikwenda kukutana na yule mtu Mgerasi pwani ya nchi ile ya Wagerasi.